Tunaanza na gazeti la michezo, ikiwa ni gazeti la Champion, ambapo habari kuu hapa ni Msenegali mpya Simba hatari. Ni mdogo wa Mamadou Niang, yule aliyeitesa sana Stars. Anatua leo kuanza kazi, atumia saa 12 angani kuifuata Simba. Vile vile habari kuu nyingine katika ukurasa huu ni pamoja na refa wa Yanga versus Azam abadilishwa na Azam FC versus Yanga kesho. Mabosi Yanga wamwaga mamilioni kwa wachezaji. Maguri yasema kuna kigogo Simba alitaka kunitapeli. Mchezaji auawa kwa kisu akielekea mazoezini. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion, ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, mchezaji auawa kwa kisu akielekea mazoezini, na Kaseja kulamba milioni 2 kila mwezi Mbeya City. Refa wa Yanga versus Azam abadilishwa na mabosi Yanga wamwaga mamilioni kwa wachezaji. Yanga Simba wagongana mazoezini na Global FC yakaa kwa Dar City. Msenegali mpya ni habari nyingine ambayo iliyopo katika ukurasa huu wa pili. Na kwenda hadi ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion, ambapo habari kuu ni kumhusu Arjen Robben, asema Memphis Depay atatisha. Tunaachana na gazeti hili la Champion na kupata gazeti la Mwanaspoti, ambapo habari kuu katika gazeti hili ni iwe kisu au iwe usiku au mchana, lazima assign Simba na umwachanishe Cannavaro na Yondani. Thubutu yako. Man United ya komana Mane na Otamendi ametua City mwanangu. Chelsea mpya, na kuna lineup hapa inaonyesha wachezaji hao. Katika ukurasa wa pili na tatu habari ni ile ile, iwe usiku wa mchana atasign, na mzungu achezea akili za nyota wake Msimbazi, na Simba wamemloasa jamaa. Kazi. Uwaachishe Cannavaro na Yondani ndio swali kubwa katika ukurasa wa tatu, na Juma Kaseja amtetea Mapunda. Maguli naye atua Stand United. Katika ukurasa wa mwisho wa Mwanaspoti habari kuu hapa ni umafia, simu za Mourinho, Fabregas za mbadili Pedro. Tunaachana na gazeti hilo la Mwanaspoti na moja kwa moja tunaingia kwenye habari za kitaifa na mataifa, ikiwa ni katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu hapa ni majimbo matano ya vuruga Ukawa, ni Ngara, Kakongo, Mbarali, Handeni na Bunda. NEC kutangaza matokeo urais ndani ya siku 3. Na habari nyingine ni Meya Bukoba aibukia NCCR Mageuzi. Anna Mghwira mgombea urais ACT Wazalendo, na marufuku kupeana mikono Dar es Salaam. Narudia tena, marufuku kupeana mikono Dar es Salaam, ndio habari zilizopo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika ukurasa wa pili, Mghwira kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo na ilani ya CCM yapokewa kwa hisia tofauti. Katika ukurasa wa tatu, JK yasema serikali haitasita kufungia chombo cha habari. Na kuna nukuu hapa inayosema, katika kipindi hiki nimejitahidi kuwaachia watu wako huru, wengine wanamwaga mpaka radhi kama wapo kwenye mdundiko. Ni kauli ya Rais Kikwete. Marufuku kupeana mikono da, ndio habari iliyopo katika ukurasa huo wa tatu. Tunakwenda hadi ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, ikiwa ni habari za michezo, ambapo Kaseja atua Mbeya City, Ivo asaka timu nje, nyota Senegal kutua Simba. Na tunaachana na gazeti hili la Mwananchi na moja kwa moja tunapata gazeti la Nipashe, na habari kuu hapa ni mtihani mgumu wa ikabili Ukawa. Vile vile katika ukurasa huo huo, NCCR Mageuzi waongezewa majimbo matano uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, na Kikwete amjibu Lowassa kimtindo. Yaliyomo ndani ya gazeti hili ni pamoja na Mkapa Mwinyi kumnadi Magufuli, NEC yatangaza muda wagombea urais leo, na vile vile Hamad Rashid achukua fomu urais Zanzibar. Ajali mbili za ua 14, watano wa familia moja.
Meya CCM Bukoba ahamia NCCR Mageuzi. Katika ukurasa wa pili, TPSF sasa yataka viongozi wapinge rushwa kwa vitendo. Serikali inatambua juhudi zinazofanywa na sekta binafsi, ndio maana ikatoa mwongozo huo. Vile vile Mkapa Mwinyi kumnadi Dr. Magufuli Jangwani. Na kwa ufupi, urais bado waweza kina wawatesa kina Zito. Vile vile NEC yatangaza muda wagombea urais leo, na serikali itenge bajeti ya uchaguzi, ni kauli ya mhariri hiyo. Katika ukurasa wa tatu, NEC sasa yapewa kibano, na kwa mujibu wa sheria matokeo ya udiwani yanatangazwa na msimamizi msaidizi wa kata. Kwa ufupi ni kwamba Profesa Mwandosya azindua kitabu na uhakiki majina BVR da kizungumkuti. NCCR Mageuzi yaongezewa majimbo matano. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, ambapo habari kuu ni Simba yaleta Msenegal Olise aidharau Taifa Stars. Refa Yanga Azam sasa abadilishwa. Wema na kampeni ya amani. Napata gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu hapa ni Kikwete asema nimefanya mambo makubwa, nchi ilipo hapa leo ni tofauti na nilipochukua 2005. Ataka wanaomsema wakumbuke mipaka ya kauli. Chadema yapasuka Bunda kisa Bulaya. Msajili avionya vyama kwa kampeni za vurugu, na vile vile ni marufuku. Arsida amepiga marufuku maji ya viroba maarufu kama maji ya kandoro. Vile vile serikali itaboresha mishahara kwa wafanyakazi sekta isiyo rasmi.